Tunaweza kuweka aina za kifafa kulingana na chanzo cha hitilafu katika ubongo inayopelekea hiyo hali au hizo dalili, lakini vile vile tunaweza tukafanya aina za kifafa kulingana na ni athari inayotokea mwilini. Kwa Kiingereza inaita severity, ni kwa namna gani inamwathiri yule mwenye kupata hiyo dalili. Kwa hiyo kulingana na chanzo cha kifafa, kifafa kinaweza kukawa kiko cha sehemu moja, kwa Kiingereza tunatumia neno focal, ambapo hii mtu anapata dalili za kukakamaa au misuli kusinyaa na kukakamaa na kuachia kwa upande mmoja wa mwili au kiungo kimoja, labda mkono tu peke yake au labda mguu tu peke yake, lakini usihusishe mwili mzima. Lakini kuna ile aina ya pili ambayo ni aina ya jumla, tunaita generalized. Yenyewe hii inaathiri ubongo wote kwa ujumla wake. Hivyo huyu mtu atapata dalili ya kukakamaa, misuli kusinyaa na kukakamaa kwa mwili mzima. Na kulingana na athari, inaweza ikawa ni yenye kutokea kwa muda mfupi ambao mara nyingi huwa inachukua chini ya dakika 5, lakini ikitokea hii hali ya kukakamaa kwa mwili imeenda zaidi ya dakika 5, hii hali tunaita ni grand au petit mal, ambapo kwa namna moja au nyingine ni hatari zaidi na ni dharura kiafya, kwa sababu huenda ikapelekea kifo iwapo hatutachukua hatua kumsaidia huyu mgonjwa.